Kwa mke wangu.
Nikutakie safari njema mume wangu huko uendapo kutafuta riziki. Na imani Mungu atakufanyia wepesi. Utapata riziki kubwa kushinda ile ya jana. Na pia Mungu atakulinda siku yako nzima huko kazini. Lakini mume wangu, nikuombe kitu kimoja tu. Naomba ukumbuke kama nyumbani umeniacha mimi. Sina msaada wote na utegemea zaidi yako. Na huko kazini kama unavyojua mume wangu, kuna vishawishi vya kila aina. Kuna wanawake wazuri, wenye pesa, wenye majumba, wana magari, kunizidi hata mimi na wewe. Kwa hiyo nilikuwa naomba mume wangu, epuka vishawishi vyao.
Usijali mke wangu. Mimi najitambua na najua nyumbani nimemwacha nani. Hivyo ondoa shaka mpenzi wangu. Nitakutunzia heshima yako. Na nikuahidi kitu kimoja, naenda kupambana. Ipo siku ya maisha tutaondokana naye. Usikate tamaa mpenzi wangu.
Sawa mume wangu, nimefurahi kusikia hivyo.
Kwa hiyo shika hii hapa 500. Mpaka jioni. Sawa?
Asante. Na imani utapata kubwa zaidi ya hii huko uendapo. Mungu atakufanyia wepesi mume wangu.
Basi inshallah mke wangu, mimi nawahi kazini.
Bye.
Bye.
Bye. Nakupenda.
Nakupenda pia. Bye. Bye.
Utapata nawe siku sio nyingi. Don't my friend down. Yeah. We force ukiamini Mungu yuko nawe, na ukimwomba amini atatenda. Sijaiwaza kuna walichompaka, ila tu ni neema.
Dada. Habari dada?
Salama, kwema?
Kwema dada. Samani. Najua ulikuwa na kazi zako ndani, ila naomba uniwie radhi dadangu. Mimi ni kijana mpambanaji na kwa majina naitwa Dickson. Dada, nilikuwa naomba unisaidie kazi. Aize iwe nyepesi ama iwe ngumu, mimi nafanya dadangu, ili mradi tu nipate pesa kidogo tu ya kunisave. Please dada.
Oh, kazi. Au
Samani bosi, samani. Nimekuumiza?
Ndio, umeniumiza.
Samani. Samani. Naomba mguu hapa.
Hivi unaniambia unaitwa nani?
Mimi. Naitwa Dickson.
Na kazi ya kusugua miguu umesomea wapi?
Hamna, mimi sijawahi kusomea kusugua watu, ila ni hali ya maisha tu ni ngumu, kwa sichagui kazi, nafanya kazi yote dadangu.
Unasugua vizuri.
Asante bosi, asante bosi.
Dickson, huwezi kuamini eti mimi sina mume.
Hauna mume? Usijali dadangu. Mungu ni mwema, utapata tu mume bora. Cha msingi ni kutulizana tu.
Natamani nipate mwanaume mpambanaji, mchapakazi na mwenye juhudi pia.
Usijali dadangu, kama nilivyokuambia hapo awali. Cha msingi ni kumwomba Mwenyezi Mungu upate mwanaume sahihi. Mimi nadhani kazi yangu nimemaliza.
Haya, asante.
Believe in your dream, loishi kama mtumwa, kesho wendo king. Maisha ndo yalivyo, lazima uanzie chini. Hivi mimi sijapata bado, but I'm still believe. Tunapambana, talotangulia kufika tuko nao sawa. Natuombea familia tukatishwi tamaa, nalosema tuwezi fika tuko nao beyond.
Odi.
Sijasema ni rahisi, hapana no.
Wenyewe.
Kupambania ndoto ni kuuza roho. Usishangae kikaribia mafanikio na watu wa karibu wakakunja roho. Kama boda boda, bajaji inawezekana, don't judge. Konda dala.
Habari kaka.
Salama.
Mi ni binti mpambanaji. Nilikuwa naomba kama kuna kazi yote aidha ngumu ama nyepesi naweza nikaifanya ili nipate chochote kitu au mkono upate kwenda kinywani.
Ah, okay. Lakini ningependa kukufahamu. Sijajua unaitwa nani na unatokea wapi?
Mi naitwa Fina. Natokea hapo chini hapo.
Chini wapi?
Hapo bondeni kwa Makibonge.
Ah, okay, kwa Makibonge kumbe.
Ndio.
Basi sawa. Hapa ni kazi iliyopo humu ndani, ni kazi ni moja tu ambayo ni ya kufua. Lakini pia dada yangu nakuomba kitu. Yaani napendaga mimi binti mwaminifu kwa sababu humu ndani naishi mwenyewe. Alafu kuna vitu vyangu vya thamani na vyenye gharama sana.
Sawa. Mimi naomba nikutoe hofu kakaangu. Mimi nitafanya kazi yako kwa ufanisi wa hali ya juu. Na pia nikutoe mashaka kwamba siwezi kuchukua kitu ambacho sio cha kwangu. Nitatunza mali zako kama ulivyonipa ndivyo nitakavyozirudisha.
Basi sawa, karibu.
Asante kakaangu.
Ah, usijali wala nini. Ingia, karibu, pita ndani.
Asante.
Utapata nawe siku sio nyingi. Don't my friend down, yeah. We force ukiamini Mungu yuko nawe, na ukimwomba amini atatenda. Sijaiwaza kuna walichompaka, ila tu ni neema. Yeye wapangiwa cha kufanya, muda utasema.
Ha! Soni. Soni ni wewe? Yaani Soni wewe wakuwa hivyo? Yaani Soni sio Soni wewe ulikuwa namfahamu toka mwanzo. Soni ulikuwa una hela, una maisha mazuri, unavaa vizuri, una magari, una kila kitu. Kipi kimekusibu Soni umekuwa hivyo?
Ah, ni story ndefu kwa kweli.
Da! Kipi kilikusibu haswa mpaka ukawa hivyo Soni kweli?
Ah, mwezi uliopita nyumba yangu iliungua, na kwa bahati mbaya au nzuri sikukata bima ya nyumba.
Nahitaji nibadilishe maisha yako Soni. Tafadhali nielewe na kupenda.
Ah, Sophie, najua ni kweli unanipenda, ila kwa sasa nina mpenzi wangu ananipenda na mimi nampenda pia, hivyo sihitaji mwanamke mwingine zaidi yake, kwa sababu hamna chochote nilichokikosa kwake.
Hapana Soni, usinifanyie hivyo. Nakupenda kweli na nipo tayari kubadilisha maisha yako. Naomba unielewe.
Kama nilivyokuambia awali Sophie, ni kweli unanipenda, na toka zamani nilishakwambia mimi sina hisia na wewe, nina mpenzi wangu ambaye ninampenda, hivyo sihitaji tena mwanamke mwingine, naweza nikaenda.
Soni, nielewe basi.
Ah, Sophie, hizo mali ni za kwako na mimi ni mtoto wa kiume, sihitaji kulelewa. Mimi naweza kutafuta pesa zangu na nikaishi maisha yangu na mpenzi wangu, hivyo sihitaji mali zako na sikuhitaji na wewe pia.
Believe in your dream, in your dream, believe in your
Soni.
Yeah, believe in your dream.
dream.
Loishi kama mtumwa, kesho wendo king. Maisha ndo yalivyo, lazima uanzie chini. Hivi mimi sijapata bado, but I'm still believe. Tunapambana, talotangulia kufika tuko nao sawa. Natuombea familia tukatishwi tamaa, nalosema tuwezi fika tuko nao beyond. Sijasema ni rahisi, hapana no. Kupambania ndoto ni kuuza roho. Usishangae kikaribia mafanikio na watu wa karibu wakakunja roho.
Odi.
Mwambie wale vijana tuwapakie ule mzigo. Mimi nitafika hapa ndani ya baada ya dakika 5. Sasa nitakupigia.
Ah, bosi, mimi tayari nishakamilisha kazi ya kufua na niko tayari, twende ukanisachi kama kuna kitu labda nimekichukua.
Bila shaka bwana, ondoa. Sio na wasiwasi. Nakuamini. Tulikubaliana shilingi 2000.
Asante.
Lakini Fina, njoo. Ujue ni msichana mzuri sana. Alafu ni mrembo mno. Mbona una kama vile unajipa shida ya kufanya kazi ngumu ngumu hivi?
Hapana bosi, mbona mimi nishazoea.
Umezoea vipi Fina? Umo unateseka, jua kali, unahangaika kuzunguka nyumba hii nyumba ile kutafuta kazi. Mimi kiufupi zaidi nataka nikubadilishie maisha yako, nikuweke sehemu fulani ukae utulie, ufanye maisha yako mengine kama utojali, na pesa ninazo hizi. Lakini mimi shida yangu hii moja, kuwa na wewe, natumaini utakuwa umenielewa.
Ah, bosi, mimi na mume wangu na nampenda sana mume wangu na siwezi kumchiti mume wangu kisa pesa. Hichi hichi kidogo ulichonipatia mimi nimesharidhika nacho.
Sasa mume wako anakuachaje sasa unazunguka zunguka tu hivi? Unatapatapa jua kali lote ili mchana wote nyumba kwa nyumba. Kuwa na mtu kama mimi na pesa zangu, sina matumizi yoyote. Nitakuwa nakupatia tu minoti noti.
Nisikize nikwambie kwa makini kakaangu. Mimi ni mke wa mtu. Mimi ni mpenzi wa mtu. Mimi mume wangu nampenda sana. Yaani hizo pesa tunazitumia zinaisha, lakini mapenzi siwezi kupata kwa pesa. Mimi mume wangu ananipenda sana. Isitoshe mimi nampenda sana. Kwa hiyo mimi tu nikwambie nashukuru kwa ofa yako na pia nilikuwa naomba niende tu.
Takufa sana maskini. Madoni tumetulia tu ndani humu. Shauri yako.
Utapata nawe siku sio nyingi. Don't my friend down, yeah. We force ukiamini, Mungu yuko nawe, na ukimwomba amini.
Ah, mke wangu,
Abe mume wangu.
umetoka wapi?
Ah, nilikuwa mpweke sana ndani. Nilikusubiri sana. Ndipo nikaamua nitoke nikatafute kibarua. Ila kwa bahati nzuri nilibahatika kupata kibarua cha kufua. Ila naomba nisamehe sana kuondoka bila ruhusa yako.
Ah, kumbe ulikuwa umepata kazi. Ah, unajua Fina, uliniacha na mawazo sana, kwa sababu mimi nakupenda sana na sihitaji nikupoteze. Ndio maana nilivyokukosa nikaamua nikae hapa nje nikusubiri. Ila kwa kuwa hujaenda kufanya vitu vibaya, umeenda kufanya kazi. Pole na kazi mke wangu.
Asante mume wangu. Pole na wewe pia kutoka.
Ah, usijali, nipo poa.
Ah, mume wangu. Unakumbuka ile ahadi yetu ya haba na haba hujaza kibaba? Tunatakiwa tukusanye pesa nyingi mume wangu kwa ajili ya kuondokana na huu maskini. Na pia watoto wetu wapate kuishi maisha mazuri. Kwa hiyo nilikuwa naomba mume wangu usije ukasahau ahadi yetu. Mimi nina shilingi 2000 hapa nilipoenda kufanya kibarua huko.
Mke wangu, na mimi katika pambana pambana zangu zote nimepata shilingi 3000. Yeah.
Sasa mume wangu, wewe baki na shilingi 1000. Mwanaume huwezi ukatembea huna chochote mfukoni. Unaweza tu ukapata changamoto yoyote ukaisolve pia. Na pia mimi hizi nyingine nitaenda kuzihifadhi na nitanunua chakula kidogo kwa ajili ya usiku.
Da.
Asante sana mpenzi wangu, na najivunia sana kuwa na mwanamke anajielewa kama wewe. Kifupi nakupenda sana mke wangu, nakupenda sana.
Nakupenda pia mume wangu.
Ah, mke wangu, nimekuletea zawadi. Surprise.
Asante sana mume wangu.
Ah, usijali baby. Ah, Fina.
Abe?
Nimekuletea pipi mbili. Kuna pipi hapo ndogo afu kuna pipi kubwa. Au unataka uanze na kubwa umalizie ndogo?
Umeanza.
Ah, basi sawa. Anza na pipi ndogo afu nitakumalizia na kubwa, maana kubwa huwaga ishi utamu. Sawa. Njoo basi ndani. Njoo basi. Pita.
Hapo hapo doko. Sogea hivi.
Action.
Sasa wewe kama unaenda
Ya huku. Ya huku hiyo nafikiri. Yaani maana yake unasema baby. Twende. Action.
We nenda. Baby, nimefukuzwa pa kulala sina.
We, koma, ishia hapo hapo na mimi nimekufukuza, sitaki kukuona.
Ndo mwambia mama. Naenda kumwambia mama. Mwangalie. Ni nani amewapa idhini ya kukaa kwenye nyumba yangu bila taarifa?
Ni hali ngumu tu ya maisha imetufanya sisi tuje kuishi hapa kaka. Ila hamna chochote tulichokiharibu ndugu yangu.
Mnanichukua mimi ni taira? Mimi ni mbumbumbu, si ndio? Sina akili. Sijitambui, si ndio? Manake nyumba yangu mimi, kwa sababu hakuna kitu kinachoharibika, mnaitumia vile mnavyotaka. Hamna kitu kilichoharibika. Mnajiamulia, msiharibu au muharibu. Sasa nisikilizeni. Kwanza we ni kijana, kuna wenzako wengi sana huko mtaani. Wengine wanabeba zege, wengine wanachoma mkaa, wanauza mkaa, wengine wanauza karanga, wengine maji ya 200 wanauza. Wewe kijana gani ambaye unashindwa kufanya hizo kazi upate chochote?
Kazi tunafanya kiongozi, ila ndio hivyo, kipato chetu ni kidogo. Ndio maana nimekuja kuishi hapa ili tujikimu kidogo kimaisha. Tutakapojipata tunaiacha na tunaenda kuishi maisha mengine.
Ah, nyumba yangu ya kujikimu, si ndio? Nyumba yangu ya kujikimu baba. Umefanikiwa mpaka maisha yamekaa yamenyoka, nyumba yangu ya kujikimu. Asante, nashukuru. Basi tufanye hivi, wewe uwe ndo mpangaji, mimi niwe mwenye nyumba, na hela zako hizo za kujikimu naziomba. Ah, naomba kodi.
Sio hivyo kakaangu. Sisi katika kipindi hichi tuna wakati mgumu sana. Tuna hali ngumu sana kiuchumi kakaangu. Tunaomba tu tuvumilie. Tunakaa tu kwa muda, alafu tutaondoka tutakapopata pesa. Tunakuomba kwa hilo.
Oh, kwa muda. Kwa nyumba za watu kwa muda. Eh? Sijui wewe dada umerogwa. Sijui umechanganywa akili. Sijui nini kimetokea. Unaendelea kukumbatia mauchafu hayo, si ndio? Binti mzima mwenye akili zako timamu, unaweza kukumbatia haya madubwana? Kaka, yani umekaa na mkaka ambaye anaomba msaada kwenye nyumba ya mtu. Eh? Mmekwama. Kwa nyumba yangu ndo sehemu ya kujikwama. Si ndio? Nashukuru baba. Sasa nisikilizeni. Hii sio sehemu ya kujisaidia. Siwezi toa msaada. Mimi nikiamua kuwasaidia nyie, nitawasaidia mtaa wote unuke. Siwezi fanya upumbavu.
Haraka kabla sijachukia, sijafanya nini, kwa sababu huyu binti ndo amefanya mimi nisifanye chochote. La sivyo ningewavuruga. Kichwa changu kimechanganyikiwa. Kichwa changu ni dish. Sipendi upumbavu. Unaniangalia kwa huruma. Vimacho kama paka. Kuanzia saa hizi ninavyoongea hapa, kabla sijavurugika, kabla sijapandisha mapepo, mtoke.
Samahani kiongozi, sisi hatuna sehemu ya kwenda. Tunaomba tustiri kwa muda tu, ila mambo yatakapokaa sawa tutaondoka. Tunakuomba kiongozi.
Nimewaambia vizuri, nikiamua kuwasaidia hapa, mtaa wote utanuka. Mnataka niwasaidie? Hivi mnaelewa maana kusaidia kweli? Sasa hivi toka. Toka. Shenzi ushenzi hapa. We, njoo hapa.
Mimi au
huyu binti? Njoo.
Samahani mrembo. Habari yako mrembo?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Chami.
Unaitwa Chami? Wow, Chami. Chami ni mtoto mzuri sana kabisa. Yaani kwa nilivyokuona una sifa zote kabisa za kuitwa mwanamke. Sasa Chami, mimi naitwa Lova Lova. Yaani kwa nikikuona sana hivi nikikuchua nikuona najua bana hapa na chombo kizito. Na basi kama ukikubali kuwa na mimi. Ah, mbona vitu vingi nitabadilisha kwa maisha yako kwanza. Eh? Sasa Chami sikia. Mimi ni mtu mwenye hela zangu, ni mtu ambaye sinaga mbwembwe sana. Eh? Na kama ukikubali kuwa na mimi utakuwa umekubali kuishi na yaani na mwanajeshi ambaye kabisa vitu yote hajawahi kushindwa. Mimi nachokomba kitu kimoja tu, ni wewe kuwa wangu, niwe wako, maisha yaendelee.
Mimi nataka uwe mpenzi wangu
kabisa.
Mimi sinaga mapenzi, mimi shida yangu ni pesa.
Kwa muda wote unajizungusha, kwa shida yako tu ni hela.
Mimi shida yangu ni pesa, sina shida ya mapenzi. Mapenzi itanisaidia nini mimi? Mimi shida yangu ni pesa, yaani lipa shika tuondoke. Sina shida ya mapenzi. Yesu anasema habari za mapenzi. Wewe bado mtu wa kijijini eh? Sasa hivi ni pesa. Wewe kaka vipi? Usinifanye nikacheka. Mimi nataka pesa, sitaki swaga zako.
Shilingi ngapi nikupe?
Mimi nataka kiasi kama cha 100,000 hivi.
Nini? Hapana bana. Hiyo hela nyingi sana.
Sasa nisikilize binti. Wananiita handsome chuma. Yani Mr. Romantic. Simenielewa? Yule kijana hana maisha. Hana mbele wala nyuma. Sio unasoma vizuri? Binti kama wewe ulivyo mzuri kuanzia juu hapo, hapo kati, na kwenye nani, yani haupaswi kuhangaika na vijana kama hawa. Si umenielewa? Sawa. Mwanaume anapotafuta hataki kumkumbatia mwanamke. Sasa wewe ukisema ukae na yule mwanaume, mtenda kufa maskini. Mwanaume hawezi pata kipato chochote kama upo na wewe hivi. Sio unanisoma vizuri? Kama mtakuwa mnashikana kuanzia asubuhi mpaka jioni, hamna kitu mtapata. Yule mtu anaenda kupoteza. Na ulivyo mzuri hivyo kuanzia unywele mpaka unyayo, hutaki kuwa na vijana kama wale.
Sasa nisikilize. Mimi nimekuwa I love you. Yaani nimekupenda. Simenielewa? Umeona hii nyumba? Umeona nyingine hii? Kuna nyumba nyingine ipo hapo ng'ambo. Mali zote, hati, sijui nini nakupa wewe. Si umenielewa? Kwa sababu wewe ni mzuri. Eh? Kizuri kinagharamiwa. Huyu anataka kukupoteza, anataka kukuua wewe. Sio amekupa nini, sio amekuloga au amekuchukua msukule wewe. Maana sio kawaida mtoto mrembo kama wewe kung'ang'ania kile kichaka. We mwanamke, wewe mwanamke, mimi nakuita mwanamke mara nne. Namaanisha mimi I love you. Sasa nikubalie. Haya, cholile mkono. Binti kama wewe kabisa mlaini hivi. Haya, njoo twende.
Chukua hata hiyo 50, chukua 50.
50,000? Ah. Bwana ongeza hela kidogo. Si unajua sasa hivi kila kitu bei, maisha magumu. Niongezee bwana ifike hata 70,000.
Utalizika na 70,000? Sasa sikia. Mimi hela nakupa. Kwangu wewe ni kitu moja, mimi nataka yani nataka kabisa ni burudani tu. Kazi kazi. Sawa? So nakupa 70,000 yangu afu kanifanyia ujanja janja, mimi sitaki. Yaani nachotaka ni burudani kabisa, mtoto ni enjoy. Mara kifo cha mende, mara hiki, mara kile, okay fresh.
Wewe wasiwasi wako nini? Pale napata mkunaji. Umesikia eh? Kila kitu nitakupa, kila kitu nitafanya, wewe usijali. Sifundishwi kazi. Nimeanza kazi muda mrefu sana. Sio nikutane na mtu kama yeye afu aanze kunifundisha kazi. Umenielewa? Wewe unataka kazi, nipe changu kufanyie kazi nipite. Ama mambo mengine sijui ni nini niachie mimi. Wewe angalia kazi yako imefanywa, imemalizwa. Hivyo yani.
Twende.
Alafu sasa nikwambie kitu sijui unakijua. Lipa kwanza ndio uhudumiwe.
Kwani wasiwasi wako nini? Kazi kwani tukimaliza mimi nakupa hela yako.
Sina wasiwasi wowote, ila lipa kwanza ndio uhudumiwe. Maana hizi kazi ni za muda mrefu na nishatapeliwa sana.
Twende bana, nitakupa hela yako.
Nini tena? Mbona unasimama? Nini shida?
Samahani sana kakaangu. Mimi nampenda sana mume wangu. Afu isitoshe, yeye ndo furaha yangu. Yeye ndo kila kitu kwangu. Mimi siwezi kumsaliti eti kisa hizi mali zako. Mali zinatafutwa, ila furaha ananipatia mume wangu haitafutwi kwa njia ya pesa. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu nirudi kwa mume wangu. Siwezi kufuatana na wewe kwa sababu nampenda yeye. Samahani sana.
Hivi una akili kweli wewe? Wewe ni taira? Haya, nendeni kwa kakwame huko. Nendeni mkakwamane. Mfe na umaskini, muanguke huko, mfanye mzikwe, sawa tu. Haya. Mimi ni wako nikataa mimi? Mwanaume kama mimi handsome kabisa unanikataa?
Utapata nawe siku sio nyingi. Don't my friend down, yeah. We force ukiamini, Mungu yuko nawe.
Ehe, Bahati umekuja. Unatoka wapi?
Hivi wewe, kwa kila sehemu unapotoka nikwambie.
Mimi ni kaka yako, takiwa mimi nijue kila kitu unachofanya, maana ikitokea tatizo yote mimi ndo wataniita.
Hata kama ni kaka yangu, umenichunga kipindi nipo shule na sasa mimi nimekuwa na utu uzima pia unichunge.
Kwa hiyo
kila kitu changu unachokifanya wewe unataka ukijue.
Mimi natakiwa nijue dada yangu, maana nimeanza kusikia habari zako huko mtaani. Kweli mimi sijapenda, ndio maana hivyo nimetoka moja kwa moja kule nyumbani kwangu, nimekuja nikufate huko. Sasa kakustabisha nimekuta haupo. Ndio hivyo nimesema basi huyu mdogo wangu ngoja mimi nikae hapa nimsubiri. Ndio maana umekuta nimesubiri hapa. Sasa kakustabisha hata singe kusimamisha ungekuwa tayari umetoka, umeingia ndani. Mdogo wangu unanizalaa eti. Si unanizalaa mdogo wangu? Haya kitalamba kwako. Mimi nakushauri tu kama mkubwa wako. Usinione hivi staili zangu hivi ukafikiri mimi sina ushauri au sina msaada kwako. Haya.
Sasa nikwambie kakaangu, mimi habari ya kutoka na baba nani, habari ya kutoka na mkaka fulani wewe haikuhusu. Kwanza mimi wanaume wangu unaotoka nao wao wanakuhusu nini?
Haya dadangu, mimi nakushauri maana hata dawa za ukimwi zimefungiwa. Kwa hiyo ukipata ukimwi mdogo wangu we tutakuwa tumekupoteza. So hiyo mimi sitaki.
Eti ukimwi. Mwenzako ukimwi ndo kama chakula changu.
Nini?
Eh.
Ah, kwa hiyo dadangu wewe unajilemba kwa sababu ya ukimwi eti? Ah, mdogo wangu mimi sijapenda maana kwanza hizi vazi unazovaa mimi sijapenda. Sisi ni watu ambao tumelelewa kwenye madini, hasa hapo unavunjia heshima yetu heshima. Nini? Nishasahau.
Na ulivyo mfupi mwenyewe mpaka akili zako fupi. Yaani sijui ukoje na kuchukia kamboneke.
Nini? Haya.
Sasa mambo yangu naingiliwa na kuhusu nini? Maisha ni yangu, wewe shughulika na yako. Sipangie cha kufanya. Mimi sio mtoto tena, mimi mtu mzima.
Kwa hiyo mdogo wangu hataki ushauri wangu.
Sina shida na ushauri wako.
Mimi nakushauri kama mdogo wangu. Maana mimi usione hivi staili zangu kafikiri mimi sijielewi. Mimi najielewa na najua nachokushauri. Maana hizi habari zako mimi zimekuharibia jina huku, na usifikiri kama hizi kazi ndio zitakufanya ujenge au ununue kiwanja, hamna. Au ndio utanunua dinga kuniendesha mimi unifanye dereva wako. Ndapenda. Ila sio kwa sababu hiyo. Tafuta kazi, kuna kazi zingine za kuheshimisha na unafanya vitu vyako na watu wanakusifia, ile ni nyumba ya mtoto wa mama fulani. Kajenga pale na ile ndo nyumba yake. Hiyo sitakuwa furaha kwenye familia mdogo wangu.
Au una kitu gani cha kunishawishi mimi nikatoka kwenye hii kazi ninayofanya nikija kufanya hizo kazi za heshima?
Mdogo wangu hata hauna adabu, navuta hata mbele yangu. Kumbe nachosikia kumbe ni ukweli. Haya sawa. Sikiza, pamesema asiofunzwa na watu na ndugu zake na familia anafunzwa na dunia. Hivyo ni msengo, ni msemo wa wahenga. Haya, shauri yako. Mimi nimekushauri tu kama kipenzi changu mdogo wangu. Haya, si hautaki ushauri?
Kwa hiyo umeamua kuleta mahubiri ya kanisani nyumbani kwangu, si ndio? Sasa wewe endelea kuongea kama umesha pilipili manga. Mimi naingia zangu ndani, nakaa chumba kile, ukichoka uje kuniomba maji ya kunywa.
Nini?
Nini hujasikia au?
Haya safi. Mdogo wangu umekuwa mpaka umeanza kunisolea mimi mkubwa wako, umeanza kunifanyizia. Haya.
Utapata nawe siku sio nyingi. Don't my friend down, yeah. We force ukiamini Mungu yuko nawe, na ukimwomba.
Lakini mume wangu, mimi nimechoka haya maisha. Maisha gani ambayo tunaishi ya kila siku? Sisi ni watu wa kudharaulika. Kila siku tunaonekana sisi ni machokoraa. Kila siku sisi ni watu wa kuomba misaada kwa watu. Mimi nimechoka haya maisha.
Usichoke Fina. Mimi mwenyewe sio kwamba napenda kuishi ya maisha, ila ndio hivyo, hatuna tunafanyaje? Eh? Naomba usikate tamaa mke wangu. Alafu huo muda unaonilaumu ndio muda ambao tungekaa chini mimi na wewe tukajua tunafanya nini ili tuondokane kwenye ya maisha ya umaskini.
Lakini kumbuka na mimi pia nina moyo, naumia. Haya maumivu ninayopitia kila siku, mwisho wa siku na mimi nitakuja kufa na pressure. Mimi nachoka na haya maisha.
Natambua mke wangu, lakini usikate tamaa. Mungu yupo pamoja na sisi. Ndio tumefukuzwa, lakini hatutokosa sehemu ya kuishi mke wangu, sawa? Naomba usikate tamaa bwana, tuendelee na safari. Eh?
Sawa, lakini mimi nilishachoka.
Sikiza basi mke wangu, niahidi kwamba utaniombea kwa Mwenyezi Mungu tuondokane na maisha, lakini sio kunilaumu hivyo kila saa.
Sawa, nimekuelewa, nitakuombea.
Kwani mimi sikupenda?
Unanipenda?
Sasa mbona unakuwa hivyo?
Samahani mume wangu.
Usirudie bwana Fina bwana, utanikatisha tamaa bwana, sawa? Twende basi, sawa? Mambo yote yatakaa sawa. Tumuombe Mwenyezi Mungu tu basi.
Sawa, nimekuelewa mume wangu.
Baba, kuna watu hawataki nifanikiwe, wanataka nibaki kama nilivyo.